Mkipepetwa na mahubiri ya kila namna. Ndio Biblia inasema kwamba tukomae. Praise the living God. Kama uliamini kwamba Yesu Kristo alichukua dhambi zako msalabani, wasa mambo mengine. Saa hii kile kinapoteza watu ni simu. Yaani weritana ndeko ritanaza ndeno kwa nweto wazazi ngoko akuyazi agende pazo wi ngoko kaiwoniwe. Wewe wikora nando tukwa narua. Pasa na kritanere ne manto yo kora lakini ango kwa na do kuwa. My friend go kwa timi hiyo wera. Tukuelewana? So there is problem katika kizazi cha leo, wako na shida. So tunapoangalia unaulizwa, is your passport ready? Is your passport ready? Kana tikiti yakuwe tayari? Amen. Ria mtu enda weta Amerika re. Imbia kula nera mbere. No kera rafulo to jendre wangire weta Amerika. Rais ya Kenya Ruto re akawaka weta Amerika. No kera odari akatonya ta jendre eta Amerika odari wau. My friend, kinyoka akwithirwa ni raisi. Kako ni rais, ni rais wa Amerika. Ruto rais wao wa Kenya. Akenda weta Amerika, rais wa Amerika. Kwa hivyo akenda weta Amerika, ikabidi kinyoka kulipia passport ya weta ko, ya weta Amerika. That's why ukoru atire, is your passport ready? Kana passport yekuwe tayari? Tuthome Luke chapter 16 verse 19. Luka 16 mstari wa 19. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujisafisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule masikini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa umbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro asovye ncha ya kidole zake majini aniburudishe ulimi wangu, kwa sababu nimeteswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumishwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudiwe wasije wao pia wakafika mahala hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Praise the living God. Amen. So I thank God, nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Mungu anataka kunena nasi. Ni swali unaulizwa, is your passport ready? Kana wena Tikiti yeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So tunapoangalia katika dunia tunapoishi, ni dunia inahesabiwa wakati wake. Praise God. Hallelujah. Twari tariki yana Samuel yambi. Samuel yambi. Ayo rwari tariki yana. Eyo rwari tariki yana. Ni tariki. Niyo tuli tariki. Kuna ulimwengu aina ngapi? Aina mbili. Kuna ulimwengu ya kuisha na kuna ulimwengu ya milele. Praise God. Kwa nini hii dunia inahesabiwa tarehe? Na ndo ndeta la tariki. Na mtoto kwa 2025. Iyo tora kani kuthira. Lakini tukikwita so either mauta kana sabuni kana eria yandika wa ntuko cia kubwetwa na ntuko cia kwethia atia cia kuthuka. Manufacturing date na expiring date. No tuke tora milele, kitora milele kwa yake akinya kethia atia kithire dhamana iwana kithio toro bwambi bwakio. Alafu na hii dunia tunaishi leo, tunasema ni tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Tunapoendelea inaendelea kuhesabiwa miaka na miezi na siku na masaa. Ina maana hii ulimwengu iko na mwisho wake. Praise the living God.